Halmashauri ya wilaya ya Ludewa imetakiwa kukamilisha ujenzi wa maabara 40 kwa ajili ya shule za sekondari wilayani humo ili kuwasaidia wanafunzi kupata masomo ya sayansi kwa vitendo. Agizo hilo limetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Njombe, Jackson Saitabau. Amesema halmashauri hiyo imekosa vifaa vya maabara vilivyotolewa na serikali kutokana na kukosa maabara. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Ludewa likifanyika chini ya uongozi wa mwenyekiti Edward Haule, ambaye amewataka madiwani kuwasimamia vizuri wataalam ili kuepuka hoja zinazosababishwa na uzembe.
Utekelezaji wa aina yoyote ambao utasababishia hoja mbele safari tunaukataa, na kama mtu hataki kubadilika basi tunamkataa yeye anayesababisha uzembe.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha baraza hilo, katibu utawala wa mkoa wa Njombe Jackson Saitabau ametumia fursa hiyo kuitaka halmashauri ya Ludewa kuhakikisha inamaliza ujenzi wa maabara 40.
Maeneo mengi ya mkoa wetu tumekwisha kamilisha ujenzi wa maabara. Sasa zile maabara 40 ambazo hatujazikamilisha katika halmashauri ya Ludewa, niwapongeze pia kwamba mnaonyesha nia kwamba mnataka kukamilisha kazi hii. Hakikisheni fedha hizo zinatengwa na tunakamilisha kazi hii ya maabara.
Kwa upande wao madiwani wamesema ukosefu wa maabara katika shule za sekondari wilayani humo kunachangia kushuka kwa kiwango cha ufaulu.
Wilaya Ludewa hakuna shule ambayo ina maabara iliyokamilika pase. Shule nyingi hazina maabara iliyokamilika. Kwa hiyo unakuta kabisa watoto wanasoma tu ile tunasema theory, lakini practical hamna. Kwa hiyo maana inawapa ugumu watoto.
Kutokuwepo kwa maabara imeathiri kwa kiasi kikubwa wanafunzi wetu wanaochukua masomo ya sayansi. Na masomo ya sayansi msingi wake mkubwa ni kuwa na maabara kwa sababu ya practicals. Sasa inapokuja somo la practicals, watoto wetu wanashindwa kuwa na ufaulu mkubwa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye maabara.
Andrea Sere ni mkuu wa wilaya Ludewa amesema ujenzi wa maabara unaanza mara moja kuanzia sasa na kuwataka madiwani kuhamasisha ujenzi huo katika kata zao, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mwilabuzi Ludigija akieleza utekelezaji wa mpango huo kwa mwaka huu wa fedha 2017-2018.
Tunaanza kujenga maabara mwaka huu. Haijalishi tunajenga kituo cha afya, haijalishi shule zingine tuna madarasa, tunajenga madarasa, haijalishi shule, maabara ni muhimu kama ulivyo wewe unajua.
Hiyo kwenye mwaka huu wa fedha tumelitengenezea mkakati kwenye mapato yetu ya ndani tumetenga kiasi cha shilingi milioni 120 ili kuhakikisha kwamba tuna support kwenye maeneo ya vijiji, kwenye maeneo ambapo hatuna maabara.
Kwa mujibu wa afisa elimu sekondari wilaya Ludewa Matanusi Ndumbaro, katika matokeo ya kidato cha nne mwaka huu halmashauri ya wilaya Ludewa imeshika nafasi ya 4 kati ya halmashauri 6 za mkoa wa Njombe. Tatu Abdallah, TBC, Ludewa, Njombe.